Na tukiachana na hayo, Wakenya wamehimizwa kuzingatia utamaduni kama njia ya kudhamini jamii tofauti kutoka tamaduni tofauti. Akizungumza katika chuo cha kitaifa cha mafunzo Anuwai mjini Voi katika kaunti ya Taita Taveta wakati wa tamasha linaloendelea la muziki na utamaduni, mwenyekiti wa tamasha la muziki na utamaduni humu nchini Profesa Emily Akuno alisema tamaduni tofauti kutoka kwa makabila mbalimbali ni ishara ya watu wa Kenya. Hafla hiyo ya siku 10 ambayo ilifungua milango yake kwa umma tarehe 1 mwezi huu itakamilika mnamo Jumanne tarehe 10 mwezi huu. Kauli mbiu ikiwa ni utamaduni wetu, utajiri wetu.
And in keeping with this year's theme, our culture, our wealth, we recognize that our wealth is really in our people, and our people is the culture that we all represent. And it is that culture that makes us wealthy. And here, please do not get me wrong, wealth is not what is in the bank account. Wealth is your person, your dignity, your self-perception, your attitude, your relationships, your hospitality. Well, the hospitality comes because of who you are and how you relate to people. So our culture, our wealth, as you bring those different aspects of our cultures in one space, imagine what happens.